Paul Njoroge na baba mkwe wake John Quindos Karanja waliondoka kwenye eneo ambalo wake zao na watoto wao walipoteza maisha wakiwa na mifuko yenye udongo mikononi mwao. Vizazi vitatu vya familia yao vilikuwa kwenye ndege ya Ethiopian Airlines iliyoanguka wiki iliyopita ikielekea nchini Kenya, muda mfupi tu baada ya kupaa kutoka Addis Ababa, Ethiopia, na kuua watu wote 157 waliokuwemo. Ann Wangui Karanja alikuwa akirejea nyumbani baada ya kwenda nchini Canada kuwasalimia wajukuu zake na binti yake anayefanya kazi kama mhasibu kwenye kampuni moja ya nishati. Wangefika Kenya, John Quindos Karanja angemuona mjukuu wake mdogo Ruby aliyezaliwa Canada kwa mara ya kwanza. Paul Njoroge alimpoteza mama mkwe, mke wake na wanaye watatu. Kutambua miili ya watu waliokufa kunaweza kutumia hadi miezi 6. Bila kuwa na mabaki ya wapendwa wao, Njoroge na Karanja walichukua udongo badala yake. Huu ni udongo tu kutoka eneo hili. Ili kama kwenye DNA isipopatikana kitu, nitakuwa nimepata hii kuwa ukumbusho wa watu niliowapenda, Karanja ameliambia shirika la habari la Canada CBC. Njoroge na mkewe walikulia kijijini nchini Kenya na kwenda kusoma nje ya nchi huku wakiwatumia fedha ndugu zao. Walihamia Bermuda, lakini hivi karibuni mkewe na wanaye walikuwa wakiishi Ontario, Canada. Njoroge hakuwa nao kwenye safari ya kuelekea Kenya. Niliwakatia tiketi, amesema, na nilikuwa nikizifuatilia ndege walizopanda. Njoroge amemlilia mkewe anayesema alikuwa kila kitu kwake. Ni zaidi ya mke, ni zaidi ya mama, sababu chochote nilichopokea ni kupitia kwake. Na sasa familia hiyo inachangisha fedha kwa ajili ya gharama za mazishi na usafiri ili familia ishiriki katika kutambua DNA na siku moja kuwaleta wapendwa wao nyumbani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.